And my children also they will be good.
Mimi nataka nikueleze ya kwamba hivyo vimepita, hivyo ni vitisho.
I want to tell you today that those have passed. Those are were threatened.
Wakati huu kama una fedha, chimba msingi, weka tofali, zunguka kile kiwanja, itia damu ya Yesu.
This time, if you have money, oh, start the foundation. Oh, round that you approach to the blood of Jesus Christ.
Yes, zunguka, zunguka, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu.
So round it, round it. Put the blood of Jesus Christ. Call the blood of Jesus Christ. Call the blood of Jesus Christ.
Mwambie fundi, weka tofali.
Tell Jesus Christ. Tell your contract to start to build.
Yes, mwambie aanze kujenga.
Tell him to start building.
Akiwa ameshaanza kujenga, kachukue maji ya baraka, nenda pale, mwagia tu, mwagia tu, alafu mwambie fundi, maliza nyumba yangu nikae, maliza nyumba yangu nikae.
If he starts building, take the blessed water, anointed water, and then start to put it. So tell him the contract, finish my house. I want to dwell in.
Biblia inasema utajenga nyumba, utakaa humo na utakula chakula.
The Bible says, you will build your house, you will sit in, you will live in and eat, and not building house.
Lazima tujenge nyumba, tukae mle na tule chakula.
You stay there. We don't eat.
Nataka nikueleze, kama uliishia kwenye vibanda inatosha sasa.
I want to tell you, if you ended in huts, it's enough.
Lazima ukae kwenye nyumba mpya.
Now you must live in a good house, new house, it doesn't matter.
Haijulikani ni saa ngapi, lazima ukae kwenye nyumba mpya, kwa sababu Mungu amekuonesha kwamba hivyo ni vitisho tu, uchawi ni vitisho tu, jini ni vitisho tu, hawataweza.
You are going to have. Because God has showed you. Those are threatened. Which is written. That is written. They can't.
Amen.
Amen.
Hivyo ni vitisho, ni vitisho.
Those are threatened. Are threatened.
Unajua kuna wakati
You know there is the time we are threatened by many things.
tunatishwa na vitu vingi, na ndio maana hatuvuki,
That's why we don't move.
hatuvuki ndugu zangu, kwa sababu tunatishwa sana, tunatishwa sana.
We don't move. Because we are threatened. We are threatened.
Ukisikiliza vitisho hutafika mbali.
Once you hear threatened, you desire.
Na wengine sio kama kuna wachawi,
And there are that there is no witch.
hakuna wachawi.
There is no witch.
Kuna watu wana maneno ya vitisho,
There are people with threatened words.
alafu wao walishashindwa,
And them,
they have failed, walishashindwa.
they have failed. They failed. They have failed.
Kwa hiyo kwa sababu wameshindwa, wao wanafikiri ukifanya hilo jambo wewe utashindwa kama wao.
So because they have failed, they think if you do that, you will fail like them.
Hicho ni kitisho.
That is the threatened.
Usikubali, usikubali.
Don't agree, don't accept, don't accept.
Sikia nikueleze, kuna mdada mmoja alipopata kazi,
I want to tell you, once she got the job, she got the job in Shinyanga.
alipata kazi kule Shinyanga, sehemu moja panaitwa Maswa.
There is a place called Maso.
Wale waliokwenda Maswa wanapajua.
Those who went there, they know it.
Alipokwenda kule
Once she went.